Ni VILIO na simanzi ambavyo vimetawala wakati wa mazishi ya kijana mmoja aliyeuawa usiku wa manane na watu wasiojulikana. Kijana huyu amepumzishwa katika makaburi ambayo yapo eneo la Mlango Mmoja. Langu jina yetu Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media.
Sasa ndugu zangu Waislamu, tuchunguze, kaburi sio sehemu pa kukimbilia. Kuchukua panga na kwenda kumchoma mwenzako eti unalipiza kisasi, Mwenyezi Mungu hauridhii, kwa sababu lazima tuseme ukweli. Kama hatukusema Mwenyezi Mungu atatulaani. Hicho kitendo tunachokifanya kuchafua Mabatini ni mbaya. Kwa nini vijana tusikae chini tukamhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Leo ndugu yetu kalala hapa, leo adhabu anazozipata hapa, mimi na wewe tutakuwa hatupo, lakini tulikuwa na furahi au tunaona kwamba ni sahihi kwa visasi ambavyo havina msingi, na hali ya kuwa sisi ni vijana wa Kiislamu, tena huenda waliomuua wale ni Waislamu na huyu aliyokufa ni Muislamu. Wallahi tutakuja kuuliza katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ila hili tukio linasikitisha sana katika jamii na katika binadamu sisi tunaoishi. Ya serikali ifuatilie kwa umakini sana, sababu huu ni unyama uliofanyika. Japokuwa hatujafahamu ni wakina nani waliofanya hivi. Ya serikali naitanguliza mbele na iombea maisha mema.
Marehemu niliishi naye kwa wema sana na tulifanya vitu vingi sana, na hiyo siku ya mwisho ya kuachana ilikuwa ni majira ya saa 7 mchana ndio tulienda beach na tukarudi tukaachana. Ilikuwa ni mida saa 2, mimi nikaingia ndani, wenyewe wakaondoka na kaondoka zao wenyewe wakaenda kwao.
Cha msingi ninachokiomba serikali iweze kufuatilia jambo hili kwa umakini, kwa uchunguzi, na tujajua mpaka sasa hivi ni nani aliyofanya hichi kitendo.
Marehemu siku hiyo ya tukio tuliachana naye, tulikuwa tumeenda beach. Ilikuwa ni majira ya mchana saa 7 na kurudi saa 2 ndo nikaachana naye usiku saa 2 usiku ndo kumpoteza marehemu.